Muulizaji anasema, naomba kujua kuhusu ndugu wanapoamua kumchukia ndugu yao na kumtenga kwa ajili ya hasadi na chuki, labda kwa sababu yeye ni mdogo kwao, lakini Mwenyezi Mungu kamjalia riziki. Sasa wao asili yao ni choyo na hasadi. Je, huyo anayetengwa na kuchukiwa katika ndugu zao anatakiwa afanyeje? Jawabu ya wenye ilmu, ikiwa ndugu zake wanamchukia na wanamtenga, basi yeye anatakiwa asiwalipe kwa kuwafanyia hayo hayo wanayomfanyia wao, bali anatakiwa yeye aendelee kuwafanyia wema na ihsani na asiwakate, awatembelee, awajulie hali, awape zawadi na kila ambalo anatakiwa mtu amfanyie yule ambaye kamhusu, basi yeye alifanye kwao ili kutimiza wajibu wake na vile vile kuwatimizia wao haki yao. Akifanya hivyo, bila shaka atakuwa yeye kwanza ametimiza wajibu wake, na pili itakuwa anapata thawabu zaidi, kwa sababu pamoja na kuwa anatimiza huo wajibu alioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuunga udugu na kuwatendea wema jamaa waliomhusu, anakuwa anasubiria na kuvumilia ubaya ambao unamkuta kutokana na hao ndugu zake, na bila shaka jazaa ya subira ni kubwa mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeye anapaswa ni kuwatendea wema hao ndugu zake na kuunga udugu na kutoa kata na kutoa tenga, ili kutekeleza wajibu wake kwa jamaa ambao wamemhusu, na awe na subira. Akifanya hivyo, basi yeye atakuwa anajizidishia thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huo ubaya wanaofanya wao itakuwa wanajidhuru nafsi zao, hawatamdhuru yeye, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokelewa na Muslim kwamba bwana mmoja kama ilivyosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi na jamaa ambao naunga udugu nao, kwa maana nawatembelea na kuwajulia hali, lakini wao wananitenga, wananikata, hawanitembelei wala hawaniulizi, na nawafanyia ihsani wakati wao wananifanyia ubaya, na mimi nawasemesha maneno mazuri, wao wananisemesha maneno mabaya, wananitolea maneno mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la in kunta kama qulta, ikiwa utakuwa kama ulivyosema, fakaannama tusifuhumul mal, basi utakuwa kama kwamba unawabwisha mchanga umoto au jivu limoto. Kwa tafsiri nyingine, unawabwisha au unawabugisha, yani unawafanya wabwie au wabugie mchanga umoto au jivu limoto. Wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alayhim ma dumta ala dhalika, na ataendelea kuwepo msaidizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu atakayekusaidia wewe dhidi yao maadamu utabaki katika hali hiyo. Na hapo wanasema wenye elimu ni kusudiwa patakuwa na malaika ambaye anakusaidia wewe dhidi yao na kukukinga na shari zao. Kwa hiyo huyu bwana alishtakia kwa Mtume swalla sallam kwamba jamaa zake yeye anawauliza wao hawamuulizi, anawatendea wema wao wanamtendea ubaya, anawasemesha maneno mazuri na wao wanamsemesha maneno mabaya. Lakini Mtume swalla sallam akamwambia, ukiwa utaendelea kubaki hivyo, basi wewe utakuwa kama unawabwisha au unawabugisha, yani unawafanya wabwie au wabugie mchanga wa moto au jivu limoto. Na hapa wenye ilmu wanasema hapo inamaanisha kwamba ima utakuwa unawadhalilisha wao, kwa sababu mtu anapodhalilishwa ni yule ambaye anatupiwa jivu limoto au mchanga wa moto usoni pake, au inakusudiwa kwamba itakuwa hiyo ihsani unawafanyia wewe wakati wao hawakulipi kwa ihsani, wakufanyia ubaya, Basi itakuwa kama wao wanakula matumboni mwao mchanga wa moto au jivu limoto, kwa maana hawastahiki wao ile ihsani na wema unaowafanyia. Ikiwa wao wanakulipa ubaya, basi wema wako hawastahiki, na kwa hivyo si halali kwao, na kwa maana hiyo itakuwa kama unaowalisha mchanga wa moto au jivu limoto. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba itakuwa kama unawadhalilisha, kwa sababu kile ukiwafanyia wema wao kwa vile wanakufanyia ubaya, basi wanajihisi kwamba wao ni dhalili na ni watu duni, kwa vile hawastahiki ule wema unaofanyia wakati wao ni wabaya kwako. Kwa hiyo la muhimu ni kwamba mtu anatakiwa ikiwa anafanyiwa ubaya na jamaa zake, usimzuie ubaya wa jamaa zake kutekeleza yeye wajibu wake kwao, kwa vile kuunga udugu ni wajibu wa kila mtu, kuwatazama jamaa zake, wajulia hali, wanapofikwa na shida kuwaliwaza, kuwasaidia. Hili ni wajibu kwa mtu kulifanya kwa jamaa zake. Kwa hivyo ikiwa jamaa zake hawamlipi huo wema, wanamlipa ubaya, basi asijali, aendelee. Na asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia wakakumbuka baada ya kufikiri, kwa vile yeye hakuwalipa ubaya akazidisha ile chuki baina yao, huenda wakakumbuka, wakarudia, wakamtaka radhi, wakarudisha uhusiano mzuri baina yao na yeye. Vinginevyo itakuwa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanajidhuru wenyewe nafsi zao, hawatamdhuru yeye, na Mwenyezi Mungu itakuwa daima anamletea malaika wa kumlinda na shari zao. Wallahu aalam.